Ndoa ya mwanadada Magreth Okenyi ambaye ni raia wa Kenya imevunjika ukumbini baada ya kuzawadiwa simu aina ya iPhone 13 Pro Max na mtu ambaye mumewe mtarajiwa alimtilia shaka. Baada ya bibi harusi kuzawadiwa simu hiyo, mumewe mtarajiwa akamhoji kuhusu mtu aliyemzawadia simu kuwa ni nani. Mwanamke akakosa majibu, ndipo mwanaume akaamua kuivunja ndoa hiyo ukumbini hapo. Taarifa inaeleza kuwa kabla ya harusi kulikuwa na mawasiliano kati ya mkewe na mtu huyo ambaye mumewe alitilia shaka mawasiliano yao. Wanawake wengi wamekuwa wakitamani sana kuingia katika ndoa ni kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo maslahi binafsi, wengine ni kwa sababu ya muda mwafaka kufika na wengine umri kwenda. Hali hii imekuwa ni tofauti sana na kipindi cha zamani ambapo wanaume ndio walikuwa mstari wa mbele kwenye masuala ya ndoa. Huenda zama zikawa zimebadilika. Licha ya wanawake kupitia changamoto hiyo, lakini pia imebainika kuwa hata hizo ndoa zinazofungwa huwa hazidumu kwa muda mrefu. Yaani siku hizi kuachana imekuwa ni kitu cha kawaida, wakati zamani ilikuwa ni aibu na fedheha kubwa, hususan kwa mwanamke. Katika ndoa kumekuwa na changamoto nyingi, lakini wanawake huonekana kwa kiasi fulani huweza kuhimili, wakati kwa upande wa mwanaume imekuwa ni ngumu hadi kufikia maamuzi ya kuvunja ndoa. Inaelezwa kuwa ndoa nyingi zimekuwa zikivunjika kwa sababu mbalimbali, ikiwemo mawasiliano ya mahusiano yaliyopita kabla ya kuingia kwenye ndoa. Hii ni Global TV Online na mimi ni Sanifa Khalifa. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.